Mabibi na mabwana, my fellow Kenyans, leo nimeamka na huzuni mwingi sana, kwa maana Wakenya wetu wamepoteza maisha barabarani, jambo ambalo limekwaza moyo wangu. Mara kwa mara nimekuwa nikisema na nikielezea waziri wa barabara, uchukuzi, mawasiliano ya kwamba sheria za barabarani ziweze kuzingatiwa na kila Mkenya, kwa maana wananchi wameanza kupoteza maisha kwa njia ambayo inatatanisha barabarani zetu. Nachukua nafasi hii kutuma risala zangu za rambirambi kwa wale ambao wameweza kupatwa na janga hili. Onyo kali kwa dereva yoyote ambaye atapatikana anaendesha gari akiwa mlevi, atafungwa kifungo cha miaka 5 na anyang'anywe leseni. Magari mabovu barabarani, I'm directing this to the traffic commandant, ya kwamba hatutaki kuona magari mabovu katika barabara zetu, kwa maana yanaleta shida ya kupoteza maisha ya wananchi. Tuzingatie sheria za barabarani na tusiwe na haraka wakati tuko barabarani, kwa maana mwenda pole ajikwai. Lakini Waswahili pia wakasema haraka haraka haina baraka. Kwa hivyo madereva hawa wanaendesha mabasi inayobeba abiria, ninawaomba na ninawasihi kwa moyo mkunjufu ya kwamba tujali maisha ya binadamu, kwa maana it's only God who has the power to take away life. Wewe kama Mkenya ama mtu yoyote hauna haki ya kuchukua maisha ya binadamu mwenzako. Kwa hivyo iko katika sheria 10 za Mwenyezi Mungu kwamba tusiue, na yule ambaye amekunywa pombe na akaliendesha gari likaua abiria ameua. Kwa hivyo nawasihi Wakenya wenzangu ya kwamba tuzingatie haswa sheria za barabarani kipindi hiki ambayo tunasherekea, wenzetu Waislamu wanasherekea Idul Fitri. Kwa hivyo yangu kama rais ni kuwasihi tusimame pamoja kukemea ajali za barabarani. Na kwa hayo machache, ningependa tena nirudishe risala zangu za rambirambi kwa jamaa na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wao. Nikitembea katika Nyayo Wards nimepata watu wamejaa pale vitandani, wamevunjika miguu, wengine shingo, wanalia, wanasema maisha yetu imebadilika, kwa maana walipelekwa mtaro na dereva ambaye amekunywa pombe akiendesha gari, jambo ambalo linaniuma mimi haswa katika moyo wangu. Kwa hivyo kwa hayo machache, Mungu na awabariki. Asante.